Kukumbushana. Yaani hii nafasi ni muhimu kwangu binafsi, nijikumbushe mwenyewe, na ninatumai kwamba nitakachojikumbusha mimi kuingiza kwenye nafsi yangu kitakuwa na manufaa kwenye nafsi za wenzangu vile vile. Mahala pazuri pa kupata maneno ya kukumbushana ni kwenye kitabu cha mwongozo. Allah amekiteremsha kumpa mtume wake wa mwisho ambaye ndiye kiongozi wetu wa dini. Maneno yaliyomo katika kitabu hicho ndiyo mwongozo wetu. Kuna amri humo tukizikuta tumeamrishwa sisi. Kwenye kitabu hicho kuna makatazo tukiyakuta ndo tumekatazwa sisi. Kwenye kitabu hicho kuna maarifa ya kutosha ya ilmu ya kuweza kuyatawala mazingira yetu tunayoishi hapa kwenye hichi kipindi cha kwanza. Na pia kwenye kitabu hicho kina mambo muhimu sana ya kutosha kutufaulisha sisi maisha ya milele tunakoenda. Kwa hiyo nitatumia fursa hii nitoe katika hicho kitabu yale ambayo nitajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza kwa wakati huu. Katika Suratu Shura, sura ya 42 kwa utaratibu wa mashaf, aya ya 7, Allah amemwambia mtume wake, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyya litundhira ummal qura wa man hawlaha watundhira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kama hivyo ndivyo nilivyokufunulia wahi, nikakupa Qur'ani iliyoshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Qur'ani hii nimekutuma wewe uwaonye watu wa Maka na watu wa miji mingine nje ya Maka, na uwaonye watu na siku ya mkusanyiko mkuu, siku ambayo watu wote watasimamishwa kwenye uwanja mmoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Bila shaka na sisi tutakuwepo katika mkusanyiko huo, unatuhusu. Baada ya watu kuondoka kwenye mkusanyiko huo, kuna moja tu kati ya nyumba mbili watakazofikia, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Tukiondoka hapo, kuna kundi litaenda janna na kuna kundi litaenda kwenye sa'ir. Janna ndiyo pahala kwenye maisha ya milele ya anasa na starehe, hayana mwisho, hayana gharama. Na sa'ir ni mahala penye maisha ya milele vile vile, lakini ni ya shida na adhabu. Watu wa falsafa wamesema khuliqa al-insanu lil abadi wa innama al-ana yuathiruhu atwar. Mwanadamu ambaye ndo sisi, mwanadamu ni kiumbe kaumbwa wa kuishi milele. Madamu umeshaumbwa wewe hupotei, upo. Lakini uwepo wako unaathiriwa na hatua, steps. Unatoka kwenye step moja unaenda kwenye step nyingine. Tulianzwa kuumbwa sisi roho zetu siku moja. Kwa hiyo Allah anayo idadi ya wanadamu wote ambao kapanga kuwaleta kwenye ardhi hii, tangu hao wa mwanzo na watakaokuja baada yake, mpaka hivi sasa sisi ndo tupo juu ya ardhi, na bila shaka tutaondoka. Muda gani umebakia baada ya kuondoka sisi na watakuja wengine wangapi, Allah anawajua kabla hawajaja. Kwa hiyo wanadamu roho zetu ziliumbwa pamoja na Muumba anajua.
Alikuwa nayo na anayo vision yake ya muda mrefu. Lakini kuumbwa miili tunatofautiana kwa sababu kaweka Allah subhanahu wa ta'ala long period of time ya kuwepo kwa hii ardhi na mbingu hapa kwenye haya maisha ya muda, interim life. Sasa kuja hapa kwenye uwanja huu tunakuja kwa awamu. Ulimwengu wa wanadamu ulianza na baba yetu Adam, ndiye aliyeumbwa na Allah bila ya baba wala mama. Kutokana na yeye akaumbiwa mkewe, wakawa wawili, mtu na mkewe. Kutokana na wawili hawa ndo pakaanza utaratibu wa kuzaliana. Sote tuliopo hapa kila mmoja anajua baba yake na mama yake, anaijua tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo wewe ukijua tarehe yako ya kuzaliwa, hata na hao ambao wewe umekuja duniani kwa sababu yao pia walikuwa wanajua tarehe zao za kuzaliwa na wanajua wazazi wao. Dunia inaenda hivyo. Allah akasema, fatiru samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa min al-an'ami azwaja yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ndiye muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye muumba wa ardhi na vilivyopo ardhini. Amekujalieni nyinyi wanadamu mko wanawake na wanaume. Kutokana na mume na mke panapatikana kizazi kipya. Wa minal an'ami azwaja, na hata wanyama wote kawafanya hivyo, majike na madume, panapatikana production, wanaleta vizazi vipya. Yadhraukum fihi, Allah anakuenezeni mnazidi kuwa wengi kwa njia hii ya kuzaliana. Wanyama tangu dunia ilipoanza wapo na hawajaisha mpaka leo, hata kama wengine tunachinja tunakula, hawaishi. Mazao ya mashambani tangu dunia imeanza yapo, tunalima, tunavuna, tunakula, lakini yanaendelea kuzaliana hivyo hivyo. Vitu vyote vinaendelea kwa sababu ya hii production, vinazaliana. Yadhraukum fihi, Allah anakuenezeni mnazaliana kwa njia hii ya mume na mke. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote. Msifanye imagination mkafikiria yuko kama hivi kama hivi. Hafanani na chochote. Hakuna chochote ulimwenguni kilicho mfano kama yeye. Wa huwa samiul basir, lakini Allah anasikia na anaona. Kwa hivyo sisi ni viumbe kama walivyo viumbe wengine. Tunapaswa kujielewa ni nani sisi, na baada ya kujielewa pia tuna haki ya kumfahamu muumba wetu, nani katuleta. Tukishamfahamu muumba wetu, ni lazima kwetu kutengeneza na kudumisha mawasiliano baina yetu na muumba. Hiyo ndio inaitwa ibada. Lazima tuwe hivyo. Ukikatisha mahusiano na muumba wako au mawasiliano na muumba wako, wewe hui mtu, utakuwa ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini umetoka ile maana ya utu. Katika Suratul Qiyama aya nambari 36 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema au ameuliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani baada ya kuumbwa akakamilika, ana akili, alafu akajisikia ana elimu, ana mali, anadhani kaumbwa alafu kaachwa ajitegemee mwenyewe, asipewe mwongozo, asielekezwe, asikatazwe jambo, anajisikia yuko huru kufanya kila analoliweza. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, Kwani huyu binadamu si alikuwa tone tu la manii yaliyotonwa kwenye sehemu ya uzazi? Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, alafu tone hili la mbegu ya uzazi likageuka kuwa ni tone la damu au tonge la damu lenye kuning'inia juu ya mfuko wa uzazi. Allah akaumba kutokana na tone hili akakamilisha kiumbe mpya. Fajaala minhu, Allah akajalia kutokana na tone lile lile azaujaini, akatoa aina mbili za viumbe, adhakara wal untha.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Anaweza akawa ni mwanamme au mwanamke, ni binadamu, anaweza kuwa mwanamme au mwanamke. Halafu ndo anakuja duniani binadamu kakamilika tumboni kwa mamake.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyefanya hili la kumuumba binadamu mwenye mifupa, mishipa, mifumo ya fahamu, mifumo ya mmeng'enyo wa chakula, uwezo wa kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi, akakufanya unasikia, unaona, kutokana na tone tu ambalo tone ile halina mfupa, halina nywele, sio kubwa, uzito wake mdogo, ukatoka weye. Halafu baada ya kupatikana uko hivyo ulivyo, unajivunia ulivyo navyo, unasema siwezekani mimi kufa nikaoza alafu nikafufuliwa.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Allah ndo anauliza, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, huyu aliyemuumba mwanadamu kutokana na sababu dhaifu kama hii, munamkadiria kwamba hana uwezo wa kumfufua mtu aliyekwisha kufa? Alikuwa tone, katengenezwa mtu mzuri, kaishi, kafanya aliyoyafanya, baada ya muda wa maisha yake kwisha, kafa. Na kufa ndo katika zile steps, unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine. Sasa wewe umeshapatikanwa kwa sababu dhaifu sana, umeishi muda mrefu ukafanya uliyoyafanya, unapinga kwamba baada ya kufa hupatikanwi tena. Aliyekuvumbua kutokana na ile sababu dhaifu, unafikiria hawezi kukuhuisha wewe baada ya kufa? Anaweza kukufufua baada ya kufa. Kuna maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaitwa ni hadithul qudsi. Hadithul qudsi huwa ni wahai kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio Qur'ani. Ndio inaitwa hadithul qudsi. Hadithi hii inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaqulu rabbu azza wa jalla, Mola wetu mlezi mwenye nguvu na utukufu anasema, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik, mwanadamu ananikadhibisha na haikumpasia binadamu kufanya hivyo. Washatamani, na mwanadamu ananishutumu. Yani mwanadamu anamkadhibisha muumba wake na mwanadamu anamshutumu muumba wake. Sasa muumba ndo analalamika, anasema kadhabani ibnu adama, binadamu ananikadhibisha, walam yakun lahu dhalik, na haikumpasia kabisa binadamu kufanya hilo. Washatamani, na binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na hili suala halikumpasia kabisa kufanya. Kukadhibisha ni kukataa. Kama kuna madai amedai Allah, wewe binadamu unamkatalia, unasema si kweli, kaongopa, anajikweza tu, haiwezekani. Binadamu anafanya hivyo kumfanyia muumba wake. Lakini muumba anasema hakupaswa binadamu kufikia hatua hii kufanya hivi. Kwa hiyo kuadhibisha ni kudinai. Washatamani, na ananishutumu, binadamu ananishutumu. Shutuma ni kupeleka sifa au wasifu mahala ambapo sio pake, kama kumwita mtu muongo lakini sio muongo, kumwita mtu mwizi lakini hajafanya hilo jambo na si tabia yake, ni shutuma, unamshutumu. Sasa wanadamu wanamshutumu muumba wao.
Wanamkadiria mambo ambayo hafanani nayo. Na Muumba anasema walam yakul lahu dhalika, binadamu halikumpasia jambo hilo kufanya. Hadithi ikafafanua takdhibu kwa hapo ni nini na hiyo shutuma ni nini. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma takdhibuhu iyaya, ama mwanadamu kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha, faqauluhu, ni pale anaposema maneno yake, lan yuidani kama badaani, katu mimi huyo Mungu huyo Allah hawezi kunirejesha tena kama alivyonianza mara ya kwanza. Ndiyo kaniumba, najua kaniumba ndo nipo hapa, lakini mimi nikishakufa nikaoza ukabakia mchanga, hatanipata wapi? Kwa hiyo hili si kweli, haiwezekani. Binadamu anabisha hakuna uwezekano wa aliyekufa kufufuliwa. Wamesema waliopita, wanasema na waliopo sasa, na mpaka dunia itakwisha, watu wa aina hii wapo. Wanasema haiwezekani aliyekufa kufufuliwa. Lakini Allah akajenga hoja akasema, walaisa biawwalil khalqi walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza bila ya sababu iliyokuwa inafahamika kabla, au bila ya kuigiza mfano wa kitu kama hicho mahala pengine. Mimi kuvumbua kitu kwa mara ya kwanza haiwezekani ndo iwe rahisi kwangu min i'adatihi, kuliko kitu nimeshakipata nishakimiliki, nimekibadilisha mfumo tu, nikatoa kwenye mfumo mmoja nikakirejesha kwenye mfumo kama ule baada ya kukiondosha. Yani ni technical statement, ni kauli ya kiufundi sana imetumika kwenye hii hadithi. Kasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haiwi kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza ndo iwe wepesi kwangu, maana ndo keshaweza kufanya hivyo, eti kakuvumbua wakati hukuwepo, kakuvumbua umepatikana wakati hukuwepo, tena kwa sababu ambayo dhaifu, wala hakuna anayetegemea kwamba kwa sababu hii patapatikana kiumbe mstaarabu, mwerevu, msomi, kiongozi, mbabe. Tone la manii dogo sana, na hiyo mbegu ambayo hutengenezwa kiumbe mpya wala haionekani kwa jicho, ndogo sana, lakini kwa sababu hiyo kapatikanwa binadamu, kiumbe mjanja sana. Sasa haiwezekani kumvumbua katika steji hii wenye wepesi, ndo imewezekanwa, lakini kashakuwa mtu mzima, kashafanya mambo yake tele, kamiliki, kachuma, kafanya, kapiga, kaua, halafu nimemuondoshea uhai nikamuweka barzakhi, nataka nimrejeshe, mnambie hili la pili ndo liwe gumu kuliko lile la mwanzo. Haiwezekani. Kwa hiyo hoja ni kwamba kumfufua aliyekufa ni wepesi zaidi kuliko kule kumvumbua wakati alikuwa hayupo. Kwa mtu ambaye hajaoa au hajaolewa ni vigumu sana kumtabiria au kumuuliza mwenyewe masuala, unategemea kupata watoto wangapi, wangapi wa kiume, wangapi wa kike? We mwenyewe hujui, lakini yeye anajua. Anajua weye future yako na mpaka kituo chako cha mwisho. Sasa usimkadirie mambo ukamwekea vipimo ukasema hili uwezo wake ni mpaka hapa, baada ya hapa hawezi tena. Kwa hiyo kukadhibisha binadamu ni kusema hawezi mimi muumba kunifufua baada ya kufa kwangu. We utafufuliwa na rekodi ya yale ambayo hapa umefanya ipo, utakuja kuonyeshwa mwenyewe. Utakuwa uhai mzima, mwenye akili yako timamu na kumbukumbu zako zote tangu ulipokuja juu ya ardhi mpaka ukaondoka, unarejeshewa. Akili inakuwa full charge. Kila utakachoonyeshwa utakuwa unakikumbuka. Na upande wa shutma akasema, wa amma shatmuhu iyaya, Ama shutuma anayonishutumu mwanadamu, faqauluhu, ni kauli yake mwanadamu anaposema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Watu wengi wanamsifia Allah kuwa ana familia. Wayahudi wanasema Uzairu ibnullah, Allah ana mtoto mmoja pekee wa kiume, Uzairi anaitwa. Na Manasara wanasema Almasihu ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto pekee wa Mungu. Na Makureshi wa Maka walikuwa wanasema almalaikatu banatillah, au almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah, Allah ana mabinti watupu huko. Wao walikuwa wanawakataa, wanawaua wakiwa hai, wanawazika na roho zao. Lakini Allah anasema yeye ndo mwenye haja ya watoto wa kike, kachukua watoto wa kike tu huko. Sasa hii ni shutuma, inapachikwa sifa mahala sio pake. Wa ama shatmuhu iyaya, shutuma yake mwanadamu anayonishutumu, faqauluhu, ni kauli yake, ittakhadha Allahu walada, anaposema Allah ana mtoto. Wa ana al-ahadu samadu, hali ya kuwa wanajua fika, kwa sababu imeandikwa tangu kwenye vitabu vilivyopita. Kwenye Taurati maneno hayo yamo, kwenye Injili hayo maneno yamo, kwenye Zaburi hayo maneno yamo, na kwenye Qur'ani yamerejewa yamo, kwamba Allah ni mmoja aliyepweke. Wa ana al-ahadu samadu, mimi niko pweke, ni mmoja nenye kutegemewa na kila kitu. Lam alid wa lam ulad, sijazaa wala sijazaliwa. Kwa hiyo hana familia, hakuna kwa Allah ascendance wala hakuna descendants, hakuna wazazi wake kwendea juu, baba, babu, baba mkuu na wengineo, wala hana kizazi kuja chini kwamba ana mtoto, mjukuu, kirembo, kinyinginya, hana hiyo kitu. Yuko mwenyewe peke yake. Vyote vilivyopo ulimwenguni ni viumbe vyake, na yeye ndiye anayetegemewa na viumbe vyake vyote. Nimetoa hizo aya, labda niongeze na nyingine, aya ya 4 ya sura ya 16. Aya ya 4 sura ya 16 inasomeka hivi, ni aya fupi tu, maneno yake machache, lakini si fupi kwa maana. Allah anasema kwenye hiyo aya, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah amemuumba mwanadamu. Insan ndo sisi, mwanaume, mwanamke. Ukiwa wewe mtawala, mtawaliwa, hakimu, mwenye kuhukumiwa, msomi, mjinga, ni insan. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na spam, mbegu ya uzazi. Fa idha huwa khasimun mubin, akishatengenea kuwa mtu anabadilika, anakuwa ni khasimu wa wazi wazi na Mola wake. Khasimu yake ni mgomvi, yani wewe unagombana na muumba wako, hamuelewani, picha haziendi. Anavyotaka yeye wewe hutaki, na anavyokataa wewe ndo unapenda, unamfanyia. Sasa mtu akiwa na mali anasema mali ni yangu, usinipangie matumizi, ni yake mali. Akiwa na akili anasema mimi nina akili bwana, huwezi kuniendesha, napanga mipango yangu kivyangu. Akili. Akiwa mzuri tu wa sura, basi uzuri wake pia unampelekea awe jeuri. Alimradi akaumbwa, hakuwa chochote, kalelewa kalelewa, katoka kaja duniani kutoka tumboni kwa mama yake. Akiwa mtoto mdogo unaweza kumshika kwa vidole vyako viwili tu ukamnyanyua. Hana akili hapo, hakuja na nguo wala viatu, hana hela, lakini ana undergo growth process, anakuwa kiakili, kimwili, kimo. Akishafikia makamo sasa anajitambua, basi hujiona yeye ndo zaidi kuliko aliyemleta hapa. Khasimu mubin, anakuwa ni mgomvi wa wazi wazi. Hichi usifanye, sipendi, hataki kusikia hiyo kitu. Fanya hivi kwa kheri yako mwenyewe, kwa manufaa yako, hataki kuelewa, kwa sababu yeye hiyo kheri haioni, haambiliki. Kama zile aya za Suratul Qiyama, Ayahsabu linsanu an yutraka suda, binadamu anadhani kaachwa hapa duniani shela bela, hana mchunga. Sio hivyo, we ni kiumbe, ni muhitaji. Sasa aya hizi ninachotaka tunufaike ndani ya hizi aya na hadithi niliyoitoa ni kwamba sisi ni viumbe ambao tumeumbwa, tunapaswa kujitambua kwanza hivyo sisi ni makhlukati, makhluqu min makhlukati llahi, ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, na tupo hapa kwa malengo maalum na kwa muda maalum. Kwa hiyo tunapaswa kuthamini muda. Kila sekandi ya maisha yako ni muhimu sana kwako wewe mwenyewe, kwa manufaa yako mwenyewe. Kila sekandi ya maisha yako unaweza ukaichumia kheri, ukawekeza unakokwenda utaihitaji hiyo kheri. Hukufanya kheri, kila sekandi ya maisha yako utaitumia kwa kufanya shari, unawekeza shari, itakukumba huko unakokwenda mbele. Na tuseme wewe si mfanyaji wa kheri wala si mfanyaji wa shari, ukae tu uwe na blank, huweki thawabu wala dhambi, pia itakugharimu, kwa sababu utakuwa umekuja hapa ukatoka nje ya malengo ulioletewa. Kwa hiyo wakati au muda ni kitu chenye thamani sana kwa binadamu. Siku zako zinaisha kwa kukatwa na usiku na mchana, na usiku na mchana unakatwa na dakika. Dakika zinatengeneza saa, saa ndiyo inayotengeneza siku, siku nazo zinafanya wiki, mwezi, mwaka. Muda wako unaenda hivyo. Kwa hiyo thamini sana muda na matumizi ya muda. Kila second ya maisha yako unaweza ukaitumia ukawekeza. Ujue safari yako ni ndefu. Umekaa tumboni kwa mama, ndipo ulipoumbwa mwili wako kwa muda wa miezi 9. Baada ya kupewa roho mwili huu tumboni kwa mama, we ni kiumbe hai ambaye ulikuwa unakula chakula, unakunywa kinywaji, unapumua pumzi na unaenda haja. Kwa mazingira ya maisha yako ya kule ulikuwa unaishi. Muda wa kukaa pale ulipoisha, umetoka pale umekwenda kwenye stage nyingine. Ukatoka tumboni kwa mama, ukazaliwa, ukaja duniani mtoto mchanga. Umetoka kwenye stage moja ukaja kwenye stage nyingine, lakini maisha yako yanaendelea. Tumboni uliishi, na baada ya kuja hapa, kwa waliobahatika kupewa hayo maisha wanaendelea kuishi. Ndio sisi wengine sasa tumeshazeeka, lakini tumetoka huko huko, unaendelea kuishi. Na hapa duniani juu ya uso wa ardhi napo ni mahala pa muda tu, na muda wake kila mtu unajulikana. Ukisha huongezewi, unaondoka hapa, unabadilisha stage, unakwenda stage nyingine. Unaondoka hapa duniani, njia ya kuondokea ni kifo. Njia ulioondokea tumboni kwa mama ni kuzaliwa, ukaja hapa. Njia ya kuondokea hapa ni kifo. Mwili wako unatenganishwa na ile roho yake, roho ambayo ulipewa tumboni kwa mama. Mwili uliumbwa, halafu ikaja ikapachikwa ile roho, ukawa kiumbe hai. Sasa hapa duniani kuondoka kwake ni ile roho kutolewa kwenye ule mwili, halafu ukabaki mwili peke yake na roho inatunzwa mahala pengine. Lakini rekodi ya kila ulichokifanya ipo. Hapa napo panaitwa barzakhi, ni maisha, unaishi maisha ya aina fulani kama ulivyoishi tumboni kwa mama, halafu ukatoka ukabadilisha maisha ukaja hapa ardhini, na hapa ukimaliza muda unaondoka, kuna maisha ya barzakhi, maisha unayoishi ikiwa roho na mwili vimetenganishwa mbali mbali. Hapa unakaa kwa muda usiojulikanwa, maana hata huyo baba yetu Adam, binadamu wa kwanza, yuko barzakhi mpaka leo, anasubiri siku ya tathmini, hisabu na malipo. Na sisi tukiondoka hapa, hatujajua hii dunia inaendelea kwa muda gani huko mbele, tutakaa sana kwenye maisha ya barzakhi. Roho haifi, nimesema zimeumbwa mwanzo, Allah anazijua. Sasa na ikitolewa kwenye mwili, anajua wapi anaihifadhi. Mwili unaoza kwa watu wengine, lakini wengine miili yao haiozi kaburini. Lakini hata kwa hiyo inayooza, kule kuoza, ile decaying process, sio kwamba huyu mtu kapotea.
Hajapotea bado. Na ukisikia kufufuliwa sio kwamba inaumbwa miili mipya, hapana. Allah ana restore ule ule mwili wako unarudi. Muda hautoshi, lakini yote haya yamo kwenye aya za Qur'ani zimezungumza hivyo. Sura ya 50 imezungumza vipi kufufuliwa, watu watafufuliwa. Ni nyama zako zile zile, nywele zako, mifupa yako inarejeshwa tena, na ardhi inajua vimepotelea wapi. Kwa hiyo vinarejeshwa tena, vinarejeshwa, mwili unarudi na ile roho yake inakuja kurejeshwa, unarudi wewe kama ulivyokufa, kama ulivyokuwa kabla hujafa, unarudi tena. Sasa baada ya hapo kinachokabili tena, hayo ndo maisha ya milele. Baada ya kurejeshewa roho yako kwenye mwili wako, hapa ndo kuna maisha ambayo hutakufa tena. Kifo ndo hii hii tu mara ya kwanza. Sasa tusizembee, tujitambue. Sisi tumeitwa makhalifa wa Allah hapa ardhini. Tumeletwa kwa ajili ya malengo na majukumu mbalimbali. Lazima tukae, tuvae uhusika, tukae kwenye majukumu yetu. Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Sijawaumba majini na wanadamu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudu. Yani ibada ni kupay service. Ataleta hapa service zake, tunatakiwa to pay service, tutumike. Nimeumba majini na wanadamu waniabudie, wanitumikie. Sijawaumba kwamba ninataka kwao riziki, walime na mie nile, wafanye biashara na mie nipate pesa. Sijawaumba kwa malengo hayo. Inna Allaha huwa arrazzaqu, Allah yeye ndo anayetoa riziki, dhul quwwati almatin, ana nguvu zisizoshindikana, hakuna anayeweza kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nashukuru nimefarijika kuja kuonana, kuongea na nyinyi ndugu zangu ambao mko hapa kwenye jiko. Nazungumza jikoni kwa sababu taasisi za taaluma ndiyo jiko la kupikia rasilimali watu. Nchi zilizoendelea, zinazoendelea na zile zinazoitwa za dunia ya tatu kama zetu hupiga hatua za maendeleo kwa kuwekeza kwenye elimu. Binadamu kaumbwa vizuri tumboni kwa mama yake, ana akili, lakini ukamilifu wa binadamu hupatikanwa kwa elimu. Baba yetu Adam kaumbwa vizuri, akawa na akili, anaongea, anaulizwa, anajibu. Lakini Allah baada ya kumuumba akampa na uwezo wa kimaumbile, kampamba kwa kumpa elimu, akasema waallama Adam al-asmaa kullaha. Elimu aliyopewa ndiyo iliyopelekea ufanywe mtihani baina yake na malaika. Baba yetu akafaulu huo mtihani kwa elimu, mpaka malaika wakaambiwa wampe heshima. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa an-nabiyul ummi, mtume ambaye Allah kamuandaa hivyo, hajui kusoma na kuandika, lakini kaelimishwa, na kwa sababu ya elimu ndo akawapiku watu wengine, akawa na sifa na tabia za kipekee. Hata huo wakati unaoitwa wa Dark Ages, wakati wa ujahilia, watu wake walikuwa wanamsifu kwa sifa za as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Alikuwa na elimu aliyofundishwa. Wanasema watu wa falsafa kuna elimu za aina mbili, ilmun kasbi wa ilmun laduni. Kwa hiyo ilmu wanazopewa mitume ni ilmu ambazo ni matayarisho, maandalizi ya Allah mwenyewe huwa anawaandaa, anawapa. Hiyo ndo laduni, min laduni hakimin hamid, inatoka kwa Allah. Hizi nyingine tunazohangaika sisi kama hivi ni ilmun kasbi, elimu ya kuitafuta ukaichuma ukaihangaikia. Sasa mko kwenye taasisi za kupika watu, rasilimali watu, mnaongeza maarifa. Msomaji aliyeelimika lazima ionekane tofauti yake na watu wengine wasioelimika. Lakini kuna msomaji anasoma Halafu yule ambaye hakusoma akawa ni bora zaidi kuliko huyu ambaye kaambiwa kasoma. Huyu kasoma lakini hakuelimika. Kwa hiyo tunatakiwa tusome, tuelimike. Sisi tuliosoma tukawa na elimu tuwe na tofauti na watu wajinga waliokuwa hawakusoma. Kwa ndo maana nchi huwa zinaandaa vitu kama hivi. Kimazingira, hebu tuangalie. Kuna nchi, sisi Tanzania tumepata uhuru mwanzo kuliko hizo duniani huko, nchi za Asia, akina Taiwan, Thailand. Lakini baada ya kupata uhuru wao wamewekeza sana kwenye elimu. Sasa hivi tunawategemea wao kwa misaada mingi ya kiteknolojia. Wameithamini sana elimu. Nchi kuwa na vyuo vikuu lazima inufaike na research zinazofanywa na wanafunzi wasomaji wa hivi vyuo, zile research. Allah amesema allama bilqalami, allama al-insana ma lam ya'lam, kawaelimisha wanadamu kwa msaada wa kalamu, na anamuelimisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyajua, kazaliwa hajui kitu. Sasa mtu anaposoma, kinachompa msaada wa kusoma ni maandishi walioyawacha waliopita. Humo kwenye vyuo vyetu tunakuwa na libraries, pitia kitabu fulani, pitia kitabu fulani. Ni kazi ya mtu ile kafanya, kasoma, alafu akajituma kufanya tafiti, alichokipata maarifa mapya baada ya tafiti, na yeye kayaandika, yatawasaidia wanaokuja baada yake. Tunajituma sana kusoma, na sisi tunachokisoma na yale maarifa mapya tunayopata kwenye tafiti zetu yanakuwa ni msaada, yatawanufaisha watakaokuja baada yetu. Maendeleo yanapatikana. Sasa hivi ulimwengu watu wanaushika viganjani mwao tu. Yuko nyumbani kwake mtu anaingia kwenye soko, anauza, ananunua, anauliza bei, anafanya kila kitu kwa kugusagusa tu. Ni maarifa ya elimu. Sasa wenzetu wamewekeza kwenye elimu na wakapata baraka ya elimu, wanapaa katika mafanikio na maendeleo. Sisi tuna vyuo vikuu, tunasomesha vijana wetu kila siku, lakini kila siku ripoti ukisikia watu wanaozalishwa kwenye hivi vyuo vyetu, basi wanakuwa lengo ni kupata maisha, lengo ni starehe, lengo hakuna maana yake ile dira ambayo tunataka sisi tufikie mahala fulani. Kwa hiyo tunawaandaa watu wa kutufikisha huko mahala fulani. Kwa hiyo mtu akikabidhiwa dhamana, mwizi, mbadhirifu, si mwaminifu. Sasa mahala panapotolewa taaluma, maana yake ni watu wanakusanyika hapo, wanaandaliwa. Tunataka tuzalishe watu wa aina gani? Sisi tunahitaji viongozi, kwa hiyo tunawaandaa watu wawe viongozi. Tunahitaji wahandisi, kwa hiyo tunawaandaa watu wawe wahandisi. Tunahitaji walimu, tunawaandaa watu wawe walimu. Na hawa walimu ndio wanaoandaa hawa watu wawe katika hali gani. Tunahitaji hawa na hawa na hawa. Ni mahala pa taaluma ndo panahitajika pafanye hiyo kazi. Lakini kama nilivyotangulia kusema, maneno nikiyatoa kwangu kichwani kwangu hayatakuwa na faida. Nimeyatoa katika kitabu cha mwongozo. Sisi ni Waislamu, na Waislamu tunaamini duniani ni mahala pa mpito, na kwa sababu ni mahala pa mpito, kuna mahala tunaenda. Hapa tunapita njia tu, kuna mahala tunaenda. Huko tunakoenda kunahitaji maandalizi. Huko tunakoenda kunahitaji maandalizi, na mahala pa kuandaa masurufu ya huko ni hapa tulipo, hapa duniani. Kwa hiyo wewe soma engineering, soma masala ya tiba, soma utakachokisoma kuwa muhasibu, lakini lengo kuu lako wewe sio kupata pesa. Lengo kuu wewe ni muhudumu wa Allah.
Kakuumba umuhudumie, umtumikie. Hili ndo lengo kuu. Kwa hiyo kuwa daktari, lakini ujue fani hiyo ya udaktari ni amana, ndo mahala pako pa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii fani yako ndiyo itakayokuwa rasilimali yako ya kujitafutia nafasi nzuri ya janna. Usome na unufaike na ulichosoma, lakini uwe na malengo ya hicho ulichokisoma. Iwe ni msaada kwako kwa haya maisha yako ya muda, lakini iwe ndo rasilimali yako ya kutosha kukuweka katika ufaulu siku ya kuja kufanyiwa tathmini, hisabu na malipo. Sasa ukiwa daktari unaweza ukaajiriwa au ukajiajiri mwenyewe, lakini fani ulionayo inahitajika na watu wengi. Ukiwa mkulima, we unalima kwa malengo ya kujikimu maisha yako ya hapa, lakini pia uelewe huduma yako hii ya kilimo inategemewa na watu wengi. We unahudumia watu, ni mkulima lakini unahudumia watu. Ukiwa mfugaji, ndiyo mifugo ya kwako, lakini uifanye ile kazi yako kama ibada, kwa sababu kazi yako hiyo inahudumia watu wengi. Watu wanahitaji chakula, we unalima muhogo, ndizi, hutokula wewe hizo ndizi peke yako. Kuna watu wengi watakuwa wanahitajia hizo ndizi. Ni muhimu sana wewe kulima, kwa sababu watu wanategemea hiyo ndizi. Watakuja kukupa badali, wewe utapata unachotaka na wao watapata walichokitaka. Kama wewe ni mtu wa kufuma tu vitambaa nguo, watu duniani wanahitaji mavazi. Kwa hiyo wewe unahudumia watu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na muaminifu kwenye hiyo kazi yako, kwa sababu unawahudumia watu. Utakuwa una dual target. Unapata maslahi yako ya dunia, lakini ufanye kwa namna ambayo unapata na thawabu za akhera pia. Dunia inaenda hivyo kwa watu wenye imani. Mambo yote utakayofanya duniani yafanye kwa utaratibu wa kwamba yawe ni ibada, uyapatie faida ya hapa mahala pa muda na huko tunakoenda. Lakini cha kusikitisha kwetu sisi Waislamu ni kwamba tunasoma madrasa na wengineo, wazazi waliozaa wanawaondolea tija watoto wao kwa kuwatoa katika malengo walioletewa hapa duniani. Mama mzazi anachukua mabinti zake, anawafungulia sabufa, anawafundisha kukata viuno, kunengua. Sasa mtoto anakulia hivyo. Mama mzazi atawafundisha mabinti zake wawe wanaenda na wakati, wawe warembo. Anawatoa kwenye malengo walioletewa hapa duniani. Sasa kama mzazi mwenyewe katoka katika lengo, na kile anachokizaa atakuwa anakitoa katika lengo. Sasa sisi Waislamu, watu tunaoamini hapa tunapita na kuna safari tunaenda, na huko tunakoenda matayarisho ya huko yanafanywa hapa, tunatakiwa tuelimike na tutengeneze utaratibu wa kwamba sisi ndio tuandae mazingira ya kuhudumia jamii yetu, tuzalishe watu ambao watakuwa wanajielewa, wanaenda kwa mujibu wa lengo waliloletewa. Mmoja katika watangulizi wangu hapa, mwendeshaji wa hii sherehe, amesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari.